Matron na patron pia tusogee hapo, kwa sababu tulishaanza na Sara, basi kila kitu humu ndani kimekwisha ombewa. Matron wangu wa keki, naomba wapatie kisu ili waweze kushika bwana na bibi harusi kwa pamoja. Kisu hicho, majukumu ni kusaidiana. Wakati mmoja anawasha jiko la gesi, mwingine atakuwa anakata nyanya. Naomba tuinue kisu juu, tuoneshe ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naomba tukate keki yetu taratibu kabisa namna hiyo. Makofi na vigelegele vingi wakati zoezi hilo linaendelea. Asante sana DJ wangu. Baada ya zoezi hilo la kukata keki, matron utabaki unatusaidia kupata vipande vidogo vidogo. Bwana na bibi harusi mtachukua keki moja, ataibeba bibi harusi kwa ajili ya kwenda nyumbani kwao na bwana harusi. Kwa hiyo bwana harusi utakuwa unamsindikiza mke wako nyumbani kwenu kwa ajili ya kwenda kuwashukuru wazazi. Wakati huo matron na patron tutabaki hapo wakati wenyewe wanaenda. DJ, twende tafadhali.
Nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako.
Wapi vigelegele?
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, wito nitimize, nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako.
Vigelegele vingi kwao wakati wanakabidhi zawadi.
Baba nijue.
Vigelegele vingi kwao. Studio. Baada ya kutoa zawadi kwa kamati, bwana na bibi harusi, matron na patron, ni zamu yetu kula chakula hicho. Nitaomba bwana harusi, kamata kipande kimoja cha keki, alafu utamlisha mke wako mpenzi, umtizame vizuri kabisa. Pima mapigo yake ya moyo yanaenda spidi gani. Kama anaenda mbio usimpe, maana keki ina sukari. Ila kama yako vizuri, unaruhusiwa kumpa kipande hicho. DJ, twende wakati bwana harusi anatekeleza majukumu yake.
Mke si nguo hapatikani dukani, wala si kitunguu hapatikani sokoni.
Asante sana DJ wangu. Ni zamu ya bibi harusi kukamata kipande kimoja cha keki na kumlisha mume wako mpenzi.
Usipotunza wako
Baada ya hapo, matron na patron, jukumu litakuwa la kwenu. DJ, tuendelee wakati zoezi hilo linaendelea.
mume si nguo dada, hapatikani dukani, wala si kitunguu hapatikani sokoni.
Vigelegele vingi kwao. Matron na patron, zamu ni ya kwenu.
Wewe
Zoezi hilo, Mungu awabariki sana. Maharusi wangu, sasa naomba tuende tukaketi kidogo kwenye viti vyetu ili tupate maneno mawili matatu kutoka kwa wazazi. Wewe ambaye bado hujaandika zawadi, tafadhali fika hapa kwangu uandikishe zawadi yako. DJ, wapeleke ukapumzike tafadhali.
Oh, oh, yeah. Yeah. Oh, still alive. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu, naomba
Asante sana DJ wangu.
Yesu,
Maharusi tunaweza kuketi kwenye viti vyetu sasa, tukapumzika vizuri kabisa.
niwe jinsi
Familia ya bwana harusi, familia ya bwana harusi, mzazi aliyeandaliwa kwa ajili ya neno, tafadhali karibu kwa dakika chache sana uweze kuzungumza na vijana. Familia ya bwana harusi, mzazi aliyeandaliwa kwa ajili ya kutoa neno, tafadhali karibu hapa mbele uzungumze na vijana kwa dakika chache. Tukitoka hapo wageni walikwa, itapata zoezi la zawadi kwa ajili ya kuokoa muda. Mzazi, karibu kwa ajili ya zoezi hilo.
Nilikuwa sijajua matendo yako Mungu, wala sijawahi kudhania utakaa moyoni mwangu. Nikaendelea kutafakari kuhusu wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimesimama kutoa usia kwa mtoto wetu. Eze, kuanzia leo umekuwa mwanaume. Maana hizo siku za nyuma ulikuwa bado kijana. Sasa leo umepata mke uliokuwa unampenda. Mambo ya kutembea usiku usiku wachane nayo, maana umevifanya we mwenyewe unaona. We nenda mapema urudi mapema, ili na yeye afurahi. Kwa hiyo usiwe mzururaji sana, maana umeshajichanganya. Ila ni mambo waliofanya hata wa sisi wa nyuma huko. Kwa hiyo na mama, wewe umekuja kuolewa, sio kuja kujaribu. Kuanzia leo ni mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
ni Baba huyo, ni Baba. Asante, asante Baba. Asante, asante Baba.
Asante sana mzazi kwa nasaha nzuri. Jamani, makofi na vigelegele vingi sana kwake. Familia ya bibi harusi aliyeandaliwa kwa ajili ya neno dogo la shukurani, tafadhali karibu. DJ msimamishe aje azungumze na vijana. Twende DJ.
Mtu mwenye tamaa nyingi, ninatamani kila kitu kizuri duniani. Bwana, unibadili, niache yote Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii tena ambayo ameweza kutujalia, pamoja na kwamba hatustahili mbele zake, lakini kwa neema tu tumeweza kufanikiwa kukusanyika mahali hapa. Nina maneno mawili tu ambayo naweza nikasema ni marudio, yameshazungumzwa. Cha msingi tu naendelea kumsisitiza binti yetu, lakini na kumsisitiza mume wake. Cha kwanza kabisa, naamini kama mnavyomuona na jina lake Marikia, na ni Marikia kweli. Hana doa, hana chochote usoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama alivyozaliwa ndivyo alivyo na rangi yake, si ndio eh? Hii ni ishara kwamba alikuwa ni mtiifu alipokuwa kwa wazazi wake, na hii kulingana na namna alivyolelewa, ndio maana hakuwa anapigwa, hakuwa na changamoto yoyote, ndio maana yuko safi kabisa. Hivyo nimsisitize na kumuomba kwamba jinsi alivyoishi nyumbani kwetu, basi na hapa anapoanza maisha mapya basi aendelee kuishi vile vile, ikiwezekana afanye zaidi ya pale, kama itakuwa mara 2 au mara 70. Bwana Yesu asifiwe.